Usibabaike na mapambo, nyumba za kifahari, pesa, vyakula nono, vitabaki duniani. Haijalishi masikini, haijalishi we tajiri, siku ya safari yako yote vitabaki nyuma. Mikono mitupu tulizaliwa, mikono mitupu tutarudi. Alivyoumba duniani atabaki navyo dunia. Hebu piga picha wewe, wa kwanza kutengeneza ndege, wa kwanza kutengeneza gari, leo wako wapi? Kwetu ni mbinguni, duniani tuwapitaji, tusibabaishwe na dunia tukapoteza mwelekeo. Tupo likizoni, safari tunayo bado, mwili ni wa udongo, roho ni ya Mungu. Ewe unayekumbwa na dunia, wasahau tunapita. Kwetu ni mbinguni, duniani tuwapitaji, tusibabaishwe na dunia tukapoteza mwelekeo. Kwenye likizo jamani, likizoni, tupo likizoni, tunayo bado, mwili ni wa udongo, roho ni ya Mungu. Ewe dada uliye hapa unayeshobokea dunia, ewe kaka uliye hapa unayeshobokea dunia, kwanza piga picha wewe, palikuwepo Wamisi wangapi waliotikisa dunia, leo wapo wapi? Kwanza tena piga picha, palikuwepo wacheza mpira wangapi waliotikisa dunia, leo wako wapi? Wacheza sinema waliokufa hawakuenda na kitu chochote, mali zao walizo nazo zilibaki duniani. Kwetu ni mbinguni, duniani tuwapitaji, tusibabaishwe na dunia tukapoteza mwelekeo. Tupo likizoni, safari tunayo bado, mwili ni wa udongo, roho ni ya Mungu. Ewe unayekumbwa na dunia, wasahau tunapita. Kwetu ni mbinguni, duniani tuwapitaji, tusibabaishwe na dunia tukapoteza mwelekeo. Kwenye likizo jamani, likizoni, tupo likizoni, tunayo bado, mwili ni wa udongo, roho ni ya Mungu. Tunayo bado, mwili ni wa udongo, roho ni ya Mungu. Ewe dada uliye hapa unayeshobokea dunia, ewe kaka uliye hapa unayeshobokea dunia, kwanza piga picha wewe, palikuwepo Wamisi wangapi waliotikisa dunia, leo wapo wapi? Kwanza tena piga picha, palikuwepo wacheza mpira wangapi waliotikisa dunia, leo wako wapi? Wacheza sinema waliokufa hawakuenda na kitu chochote, mali zao walizo nazo.
Ya binamu ya. Bali. Makuli ya maga.
Shusha chini vitu, shusha chini. Vijana wetu
Kwa nyakati zake zote. Sisi tunatoa mwili huu si kwa mavumbi, bali kwako kwa usalama, tukiamini katika siku muhimu utaambatanisha mwili huu pamoja na roho ambavyo tena havitaharibika tena milele. Tunamtoa, tunamzika kwa matumaini na tunaamini kufufuka kwa kelele za shangwe. Amen.
Tuwaturu huru kweli katika Yesu Kristo, tunahubiri neno lake kwa moto takatifu, tuendelee mbele mbele, tukashinda majaribu, twapiga vita vya imani, tuvumilie, twapiga vita, twapiga Ilwenge taole aolo tawiselelwa choba wakayangene mwana wa ilwenge taole ao obikeke bibyo ibyacholwa lotalole oweto tawichoba masoko taole ao obikeke bibyo ibyacholwa lotalole oweto tawichoba masoko taole bikeke bibyo ibyacholwa lotalole oweto masoko taole ao bikeke bibyo ibyacholwa lotalole oweto tawichoba masoko taole ao tawiselelwa choba okayangene mwana wa ilwenge taole ao tawiselelwa choba okayangene mwana wa ilwenge taole ao bikeke bibyo ibyacholwa lotalole oweto tawichoba lwa masoko taole ao bikeke bibyo ibyacholwa lotalole tawichoba lwa masoko taole ao bikeke bibyo ibyacholwa lotalole oweto tawichoba lwa masoko taole ao bikeke bibyo ibyacholwa lotalole oweto tawichoba lwa masoko taole ao bikeke bibyo ibyacholwa lotalole oweto tawichoba lwa masoko taole olo. Ufalume wa mbinguni watendao mema. Ufalume wa mbinguni watayarishwa kwa wale watendao mema. Wa mbinguni watayarishwa kwa wale watendao mema. Ufalume wa mbinguni watayarishwa kwa wale watendao mema. Watayarishwa kwa wale watendao mema. Ufalume wa mbinguni watayarishwa kwa wale watendao mema. Wa mbinguni watayarishwa kwa wale watendao mema.
Wa mbinguni watayarishwa kwa wale watendao mema. Watayarishwa watendao mema. Ufalme wa mbinguni watayarishwa kwa wale watendao mema. Ufalme wa mbinguni watayarishwa kwa wale watendao mema. Ufalme wa mbinguni
Yesu.
Haleluya, haleluya. Tupo katika shamba la Bwana. Haleluya. Katika shamba la Bwana. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnajua Stefano alikuwa mwimbaji, na hii ndio maagano ya mwisho.
We know that Stephen was a singer. This is the last time.
Kwa hiyo tumwimbie.
So we have to sing for him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Ambia wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa. Wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa. Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa. Haleluya, wasahele. Waambie watu siku Bwana atakuja atawalipa.
Mwambie wateule, wavumilie, mwambie wateule, wavumilie, siku Bwana atakuja. Siku Bwana atakuja, atawalipa. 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 Bwana asifiwe. Kutu gari tusogee pale. Ah. It's okay, it's okay. It's okay.
Hey.
Bana imwe wetu shindilia bene. Ndashichoko pani bikapula byange. Tetele abu lebunde byange.
Baka vino yo.
Leo ho ai. Lele sawa olo lele sawa. Ya. Tomona mona. Lele wikolo. Ela bweshindilie na shichule ule shichoko.
Sasa ulikuwa unaweka foto na wewe. Ulikuwa unaweka foto. Sasa unataka video. Kamera yako usielewe. Kama unataka giza giza wewe. Unaona nani? Kwa sababu ngapi? Mbona pikile bao na mande akete ama on na bo bwela we. Mbona pikile bao na pete ama on yo shizacha. Obo pikile bao to mone ni. Ona pete ama on yo shizacha. Ko pikile bao mone unga hiyo pita mande na bo bwela we. Ye. Yobe ano ao. Kimaliza tolo. Maliza tolo le. Matele mote to moko na wale.
Mbingu zikifunguka na amini Yehova, parapanda likilia nitaitwa Yawe. Masia Rafaele Baba likilia nitaitwa Mbingu zikifunguka na amini.
Na wachungaji wote lazima tuwashike. Watauliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa tumewashukuruni wote. Kwanza kabisa tuwashukuruni wote ambao walioacha kazi zao na kuja kushirikiana nasi katika kazi hii. Tunasema Mungu awabariki sana. Hatuna cha kuwalipa, ila Mungu mwenyewe anajua ni kipi anaweza kuwalipa. Na pili, baada ya kubana ibada letu, sote tunaalikwa kwenye ukumbi ili tupate angalau kila mmoja wetu chupa la maji. Na baada ya hapo nimwalike mchungaji kwa kubana ibada hili kwa kipindi chetu cha mwisho. Karibu mchungaji.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunapenda kushukuru kwa yote, sababu neno lako linasema kwa kila jambo tukushukuru. Tunakuletea sifa sababu ni jua siku hiyo itafika, na ikiwa imekupendeza kwamba kijana wetu tuchukue kwako, tunasema acha utukufu kurudie. Tunaendelea kusema Baba, tusaidie katika mambo yanayopitika ya kifo hiki, tujifunze nini kuhusu maisha yetu, kuhusu kesho, kuhusu kusudi la sisi kufika hapa. Tunaomba Mungu Baba, tunapolaza mwili huu, Mungu msaidie kijana huyu apumzike pamoja nawe, na siku ya ufufuo wa wafu aweze kufufuka pamoja na wale wateule watakao kulaki mawinguni. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya yote. Tunapoondoka na kurejea manyumbani, tutembee na wewe, tuende kwa amani mahali pote tutapita, lolote tutakalolipewa libarikiwe na wewe. Tunaomba hivi katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen.